Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Sports AM. Karibuni tena kwenye kipindi chenu mkipendacho ambacho wajia kila siku za Jumamosi na Jumapili hapa Azam Sports 2 kama ilivyo kawaida. Kipindi hiki kimegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza nakuwa namwalika mchezaji au mwanamichezo wa zamani aliyewika kwenye anga ya kimichezo nchini kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Na leo hii kuelekea mchezo wa kesho wa Tanzania na Uganda, Taifa Stars the Cranes kufuzu AFCON ya mwaka huu Juni pale Misri. Nimemwalika mchezaji ambaye alifunga bao lililokaribia kuipeleka Tanzania kwenye AFCON ya pili tu kihistoria mwaka 1996 nchini Afrika Kusini kule, lakini kwa bahati mbaya bao lile likasawazishwa na tukapigwa la pili na ndoto zikafa. Inasikitisha. Mara hii hatutaki kurudia makosa. Ni kufa na kupona. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunamfunga Mganda kesho, tunafuzu AFCON ya pili kihistoria nchini Misri mwezi Juni mwaka huu. Na kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia hamasa mtaani huko, Watanzania wameungana, makada tofauti wameungana kuhakikisha kwamba wote tunajazana pale uwanja wa Taifa kesho, na wengine ambao watakuwa sehemu mbalimbali watafuatilia mchezo live kupitia ZBC2 kuangalia vijana wa Tanzania chini ya nahodha Mbwana Samatta wakipambana kuwania tiketi ya AFCON ya pili tu kihistoria. Naam, nisizungumze mengi sana, tuelekee moja kwa moja kwa mchezaji ambaye nimekwambia alifunga bao lililokaribia kuipa Tanzania tiketi ya pili kihistoria ya AFCON, na huyo si mwingine ni mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Mohamed Hussein Daima almaarufu Mmachinga au Chinga. Aka, unafanya nini sasa? Hebu rudia. Hujaacha? Bwana, karibu sana Mohamed Hussein Daima.
Asante sana.
Tuna vita kesho.
Sawa sawa.
Tuna vita kubwa. Tumechoka kuambiwa hatujui, kuambiwa hatuwezi. Tumechoka kuona hatupo. Tumechoka kuwa watazamaji. Tunataka kuwa washiriki wa AFCON tena.
Sasa.
Na katika hilo tunawakumbusha vijana kwamba hatua tuliofikia leo ya kuingia kwenye mechi ya mwisho ya mashindano tukiwa tuna matumaini ya kufuzu, tumeshafikia mara kadhaa miaka iliyopita, lakini hatukufanikiwa. Mara hii tunataka tufanikiwe. Wiki iliyopita tulikuwa na goalkeeper Ivo Mapunda hapa.
Ndio.
Ivo Mapunda yeye alikuwa kwenye kikosi ambacho kilikaribia kufuzu AFCON ya mwaka 2008 nchini Ghana kama utakumbuka. Lakini wakafungwa mechi ya mwisho na Msumbiji hapa Dar es Salaam, ndoto zikafa. Na leo tena tunarudi nyuma kidogo mwaka 1996 kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kilikaribia pia kufuzu AFCON ya Afrika Kusini, kikiingia kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Algeria mjini Algiers, kikihitaji ushindi ili kifuzu AFCON ya mwaka 96. Kwa morali, matayarisho, nia na dhamira, askari wetu mlipigana, na mapema tu dakika kama ya 20 na ngapi Mohamed Hussein Daima akatikisa nyavu pale Algiers.
Sasa.
Mkatakiwa mlilinde lile bao ili mchezo uishe vile, bwana, ili Tanzania Taifa Stars muungane na Misri kwenda kwenye AFCON. Kama Misri vinara hakuna, nyinyi washindi wa pili. Lakini bahati mbaya ule mchezo ukabadilika, tukatota pale Algiers. Nimekualika maalum kuja kunikumbusha safari ya Tanzania Taifa Stars kwenye fainali za AFCON mwaka 96, Mohamed Hussein Daima.
Nashukuru sana. Kweli tulikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini unajua mcheza kwao utunzwa, sio? Kwa hiyo sisi tulifanya makosa na nadhani goalkeeper wetu alikuwa Mwameja. Mpira ulikuwa unatoka na Mwameja tukamwambia kabisa ule mpira audake, lakini Mwameja aliuacha ule mpira. Yule jamaa alipiga, alivyopiga ule mpira ukaingia golini. Naona na refa akageuka akasema kati, lakini ule mpira ulikuwa umetoka. Yani Mwameja alisema hii ni goal kick bana, mimi siwezi kudaka, mpira umetoka. Tukamwambia bana, huku ugenini sio mpira, kama umetoka wewe udake ule mpira, lakini aliuacha mpira ukaingia golini.
Stori yako imeanzia katikati kidogo, Mohamed Hussein. Ulikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa wa kundi.
Yeah.
Nakumbuka lilikuwa ni kundi la nne katika mpangilio wa makundi. Mechi ilifanyika tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 95 Algeria kule Algiers.
Ndio.
Dakika 29 wewe unafunga goli la kwanza pale Algiers.
Sasa.
Ndio.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza matayarisho ya mchezo wenu kuelekea kwenye huo mchezo, ama sijui itakuwa vizuri tukianza kampeni nzima. Hebu tuanze kampeni nzima mpaka kufikia mchezo huu ili watu wajue kampeni ilivyokuwa ilikuwaje. Tuanze na matayarisho ya mchezo wa kwanza ambao mlifungua dimba na Uganda mkashinda goli 4-0 hapa. Uganda ambao tutacheza nao kesho.
Yeah.
Unakumbuka? Ndio wapiga 4-0 siku hiyo. Magoli anafunga Bure Saleh, Edibil Lunyamila na Nteze John. Lunyamila alifunga magoli mawili.
Ndio.
Hebu tuanzie hapa huu mchezo na Uganda. Mchezo wa kwanza kabisa Septemba 3 mwaka 94, Mohamed Hussein bado mdogo mdogo mbichi mbichi.
Mimi nasema kwanza tulikuwa tuna maandalizi mazuri. Unajua mpira lazima mfanye maandalizi, sio? Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri sana, alafu isitoshe bado wafadhili walikuwepo, sio? Na wale ndio walikuwa wanatupa motisha, sio? Kama sasa hivi kamati ya mashindano, sio? Kwa sababu alikuwepo Azim Dewji, Leonard Mengi, umeona bana? Wale walikuwa wanatupa hamasa na mwalimu wetu alikuwa Mbrazili, Clovis Oliveira. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa maandalizi yalikuwa mazuri na kweli tulienda kupambana ile mechi. Ile mechi tumepambana vizuri sana. Tumepambana vizuri sana. Ile mechi tumepambana vizuri sana. Kwa hiyo tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tulipopata yale matokeo kwa kweli tulikuwa tuna hamasa kubwa sana. Kwa hiyo mechi iliyofuata
Mmeenda kuchezea 5-1 ya Misri.
Yeah. Kwa kweli lazima tuseme ukweli, Misri kwa kweli walikuwa wametuzidi, sio? Kwanza isitoshe maandalizi yao mazuri, alafu uwanja wa kwao, kila kitu cha kwao, sio? Kwa hiyo unapoingia Misri, ukiingia kichwa kichwa lazima utaadhibiwa magoli mengi sana.
Baada ya hapo mkarudi nyumbani, mkashinda 2-0 dhidi ya Sudan. Magoli yote anafunga Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio.
Sawa sawa.
Na hii mechi na Sudan nayo?
Na hiyo mechi ya Sudani kweli tulijiandaa vizuri na sisi tukautumia uwanja wa nyumbani vizuri. Unaona bwana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatumia uwanja wa nyumbani vizuri. Na kweli sisi tulikuwa tunaenda mwenendo mzuri sana katika hizi mechi. Tukaja tena tukacheza na Ethiopia.
Ethiopia mliwafuata kule Januari 8, 95 mkapigwa 1-0.
Tukarudi hapa tena tukawapiga wao sasa.
Mlivyorudi hapa mlicheza na Algeria mkawafunga 2-1. Magoli yanafunga Juma Bakari Kidishi na Madaraka Suleiman.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo
Hii mechi za Algeria ya hapa nyumbani ilikuwa na msimko na hamasa kubwa. Algeria walikuwa ni timu kutoka kaskazini mwa Afrika ambazo huwa zinatusumbua. Matayarisho yake yalikuwaje? Nasikia mlikula pilau ndo mkaenda kwenye mechi.
Matayarisho yake kwa kweli hayakuwa mazuri sana kwa sababu bado tulikuwa tunawekwa hoteli ambazo sio sahihi kwanza.
Jeshi la Wokovu.
Jeshi la Wokovu. Ambaye pale menyu yake ile hawabadilishi wao.
Ilikuwa ni nini mnakula?
Tunakula pilau siku ya mechi. Kitu ambacho sio sahihi.
Mnagonga cha pilau cha mtume bwana. Bwana.
Siku ya mechi huwezi kula pilau bwana. Kwa sababu utashikwa na vichomi, utakunywa maji mengi sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa kweli maandalizi yetu hayakuwa mazuri, hata tunaenda uwanjani kidogo tunasononeka, sio? Lakini kwa sababu tulikuwa tunajua umuhimu wa ile mechi.
Uzalendo.
Uzalendo tunatakiwa lazima tushinde ile mechi. Tusahau yale mambo ya nje. Tukiingia uwanjani tufanye ile shughuli iliyotuleta pale. Tukimaliza tutarudi kuleta complain nje ya pale, sio?
Pamoja na hayo mmekula pilau, mmekunywa maji mengi, vichomi na mkashinda.
Ndio.
Kutoka hapo mkaenda Uganda kwenye mechi ya mahojiano na Uganda mkachezea 2-0.
Sawa sawa.
Hii mechi ya Uganda 2-0 na yenyewe ilikuwaje?
Hii mechi ya Uganda bwana, kwanza ilikuwa tofauti ya wali kidogo walitrefiana kocha na mfadhili wetu alikuwa Azim Dewji. Kwa hiyo kocha anataka niingie mimi, lakini mfadhili anataka aingie mtu mwingine.
Nani alikuwa anataka aingie?
Kitu kama Deo Mkuki.
Deo Mkuki ambaye alikuwa ni beki na wewe ni mshambuliaji.
Ya, sasa mwalimu aliona lazima tuongeze watu mbele.
Watu mbele.
Unaona? Lakini aingie huyu.
Mfadhili akasema aingie beki.
Lakini mwalimu akasimamia msimamo wake akasema hapana. Mimi ndo mwalimu na mimi ndo napanga. Unaona bwana. Sasa wakati nataka kuingia, bahati mbaya Juma Amiri alicheza rafu akapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo ikabidi sasa analazimika lazima aingie beki tena.
Aingie beki. Yeah, okay. Sawa, mmetoka hapo mkarudi nyumbani hapa kwenye mechi dhidi ya Misri. Mechi hii sasa ndo ikafichuka siri kwamba mlikuwa mnakula pilau, ratiba yenu ya chakula ilikuwa haiko vizuri, muda wa kupumzika, mazingira sijui ya kwa baada ya kupigwa 2-1 na Misri hapa.
Sawa sawa.
Hebu tuambie hii mechi na yenyewe ilikuwaje kwaje, hii mizengo yote inatokea.
Hii mechi bwana, kwa kweli maandalizi yake hayakuwa mazuri. Kwa sababu bado tulipata tabu sana. Vyakula sio vizuri, afu kempu ile mazingira ya kempu yani hayakuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya pale mwalimu akasema hapana, lazima tubadilishe kempu. Hii national team haiwezi kukaa sehemu kama hii. Umeona bwana? Kweli mwalimu akabadilisha, tukahama pale, tukahamia hoteli nyingine.
Hoteli gani mlihamia?
Silver Sand kule.
Silver Sands. Okay.
Kwa kweli tulikaa kwenye mazingira mazuri na
Siku ngapi kabla ya mechi mlihamia pale?
Kama siku 4 hivi.
Siku 4 kabla ya mechi.
Tukahamia kule. Na kweli kule wakatupa moyo viongozi wetu waliokuwepo madarakani na wale wafadhili. Kweli tulienda pale tulicheza kweli kwa moyo sana.
Lakini magoli ya Abdul Dahab mawili anapasua defense yetu wallahi, da kama anavyotaka yeye, tunagongwa mbili safi za bila ubishi. Baada ya Madaraka Selemani goli letu tunafungwa sisi, tulichomoa tulipata goli la kufuta machozi mwishoni, alifunga Madaraka mwishoni kabisa.
Sasa.
Tulitanguliwa mbili, wale jamaa wakawa wanapiga mapasi tu mengi, watu mnakimbia na vibukta vyenu vile vya kwa bana bana basi.
Sawa sawa, kwa sababu unajua Waarabu wakishawafunga na wanajua kabisa nyi uwezo wa kurudisha hamna. Kwa hiyo kikubwa wanachokifanya wao kukaa na mpira. Na wakikaa na mpira ina maana wanakuwa wanapoteza muda, sio? Kwa hiyo nyinyi mnakuwa watu wa mpira sasa. Unaona bwana.
Kutoka hapo mkaenda mkapigwa tena 2-1 na Sudan.
Yeah, 2-1 sasa.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka eh.
Goli letu alifunga Nteze kule.
Ndio.
Hapo mkarudi nyumbani na nyinyi mkawapiga Ethiopia goli 2-0. Mohamed Hussein anafunga na Edibily Jonas Lunyamila. Dakika ya 8 tu unamchukua mtu kama unaukataa hivi alafu unageukia tena unaweka kwenye kamba.
Sasa na hiyo mechi nayo vile vile baadaye tulirudi tena kempu ile ilikuwa Salvation Army. Siku ya hiyo mechi tumekula pilau tena.
Siku ya mechi na Ethiopia. Hivi ilikuwa inakuwaje?
Wale jamaa menyu yao hawezi kubadilisha kwa sababu wameshaweka utaratibu, lakini tulikuwa tunaomba basi hata tuletee chipsi. Au watengeneze chipsi tu kidogo. Lakini wale jamaa walikataa, sema si ndio menyu yetu siwe. Basi ikabidi tule tu. Hamna jinsi.
Kula pilau na maji mengi unakwenda vitumbo vinarukaruka tu, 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 tu.
Kichomi kibao.
Lakini hata hivyo Mungu asaidia tukashinda goli 2-0. Sawa, Mohamed Hussein kidogo nataka kuna mambo ambayo wakati tunacheza hizi mechi za kufuzu AFCON mwaka 1996 timu yetu ya taifa ya Tanzania iliingia katika mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria. Huu mchezo ulifanyika Juni 30 mwaka 95 kule Algiers. Katika mchezo huu baada ya mkusanyiko wote Tanzania ilikuwa tayari imepata pointi 8 na Algeria ilikuwa ina pointi 10. Kwa hivyo mshindi wa mechi kati ya Algeria na Tanzania alikuwa moja kwa moja anafuzu kwenye AFCON na kuungana na Misri ambaye alikuwa anaongoza kundi kwa mbali kabisa, alikuwa na pointi 15. Tanzania ikiwa na pointi 8, Algeria ikiwa ina pointi 10. Algeria katika mechi ya kwanza tuliwafunga hapa Dar es Salaam magoli 2-1, na kwa namna walivyocheza na kiwango chetu, matumaini yalikuwa ni makubwa sana kwamba tunaweza tukaenda kuwafunga tena Algeria kule kwao Algiers. Na matayarisho ya mchezo ule, hamasa Amsha kama unavyojua kamati zetu hizi za saidia ushindi zinazoundwaga dakika za mwisho, na pale pia ikaundwa kamati ya dakika za mwishoni mwishoni ili kuhakikisha timu na kwenda kufuzu, vijana wakasafiri angalau na posho dola 50 50 kama sikosei, Mohamed Hussein atanikumbusha. Wakapata posho za kuacha nyumbani, tukaenda kwenye mechi, na kweli katika ule mchezo ari ilionekana, na dakika 29 Mohamed Hussein Mmachinga akawainua Watanzania wachache waliokuwa Algeria kwa bao lake zuri dakika 29. Hata hivyo dakika 21 mchezaji wetu mzuri wa kiungo wakati huo Hussein Amani Masha katika harakati za kuokoa akajifunga, ikawa 1-1, lakini bado Tanzania ikiongozwa na washambuliaji wake nyota pamoja na Mohamed Hussein, wengine ni Edibily Jonas Lunyamila, Madaraka Selemani, iliendelea kulishambulia lango la Algeria ikielekea kabisa kupata goli la pili. Katika mastaajabu ya wengi, Algeria wakapewa bao ambalo hadi leo wachezaji wa Tanzania waliokuwemo kwenye kikosi hicho hawana hamu, na ndio habari kubwa ambayo nimemuitia hapa Mohamed Hussein Mmachinga atukumbushe namna ambavyo Tanzania sio tu ilipokonywa tonge mdomoni, lakini ilionewa kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria wazi wazi. Tulikuwa na Ivo Mapunda wiki iliyopita, tuambia mchezo dhidi ya Senegal mjini Mwanza, Senegal alipewa goli la offside wazi, kila mtu aliona namna ambavyo inafanyika. Kwa hivyo tunatarajia moja kati ya maeneo ambayo kamati ya saidia ushindi itayaangazia zaidi ni maeneo hayo, kuzuia aina yoyote ya marefa kutudhulumu katika mechi hizi muhimu za mwisho. Mambo ya uwanjani, ufundi, uchezaji tumwachie mwalimu Emmanuel Amunike, lakini namna ya kuzuia kuonewa na marefa nyumbani hakika ni jukumu la hizi kamati zinazoundwa. Sasa Mohamed Hussein, nakurukia tena ili unikumbushe mchezo huu muhimu kabisa wa Juni 30 mwaka 95. Machinga, iliundwa kamati, unakumbuka?
Sawa sawa.
Na wakati ule ikaundwa kamati, mwenyekiti alikuwa ni Reginald Mengi au Azim Dewji?
Mengi
Mengi. Saidia Taifa Stars.
Azim Dewji msaidizi.
Na Azim Dewji na vibopo wengine kibao, vigogo vigogo.
Yeah.
Tunaunda kamati, tunakwenda kwenye mchezo. Mlipewa posho mara hiyo, baada ya malalamiko mlipewa posho.
Yeah.
Ilikuwa mlipewa kiasi gani?
Dola 50.
Mkaacha nyumbani. Safi, dola 50 mwaka 95 mudi.
Si mchezo.
Inatosha hii.
Sana. Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri sana na hamasa ilikuwa kubwa sana. Yaani hata sisi tulivyokuwa tunakwenda kule tunajua kabisa tunaenda kupambania nchi yetu yani. Na tunaenda kujitolea kweli. Kwa kweli tulikuwa Nairobi kambi, tuweka Nairobi, na tulipotoka pale Nairobi tukaenda moja kwa moja. Tulipita Misri tukaunganisha pale.
Moja kwa moja paka Algeria.
Yeah.
Mnaingia Algiers.
Yeah.
Kuingia Algiers, mapokezi, mazingira, fitna zilikuwaje?
Kuingia kwanza Kwanza mapokezi hayakuwa mazuri, tulikaa sana airport. Alafu tulivyotolewa airport tumeenda kwenye hoteli. Ile hoteli kwa kweli mwalimu wetu bwana alikuwa yuko sawa sawa, yuko makini sana mwalimu. Mwalimu aliikataa ile hoteli, asema haiwezekani, hii ni timu ya taifa, hatuwezi kukaa kwenye hoteli mbovu kama hii. Na kweli mwalimu alitukataza tusiingie vyumbani, hatukuingia vyumbani. Tulikaa pale reception mpaka kama kwenye saa 8 usiku hivi. Wale jamaa wakaja wakatuchukua pale, wakatutoa, wakatupeleka kwenye hoteli nyingine Nje mbali kabisa huko bichi huko
Nje ya mji kabisa. Msata msata huko.
Kwa hiyo tulipofika pale yale mazingira mwalimu alivyoshuka kaangalia akasema hapa sawa, national team inaweza kukaa hapa. Kweli tukarudi pale tukakaa pale safi kabisa. Maana kutoka kule sasa kwenda uwanjani ni mbali sana.
Mbali.
Alafu kwanza walikuwa wanatutisha ule ulinzi tu. Tukajua kabisa hii nchi sio ya amani. Kwa sababu tunaenda ulinzi ni magari mbele, magari pembeni, magari nyuma, magari ya ulinzi. Kajua kabisa huku hakuna amani yani. Kweli siku ya mechi imefika, tumeenda uwanjani. Tumecheza mechi kweli vizuri sana. Ile mechi ilikuwa nzuri, yani tulikuwa tunashinda kabisa. Lakini si unajua wenzetu mcheza kwao utunzwa si. Na wenzetu wana fitina nyingi sana. Tofauti na sisi.
Goli lako ulilofunga, hebu wakumbushe Watanzania ulifungaje? Ulikuwa unafunga kwa namna zote, miguu, vichwa, ulikuwa mahiri mwepesi, mjanja mjanja.
Lile goli lilikuwa faulo. Ilitengwa faulo pale pembeni. Kwa hiyo kuna mambo mwalimu wetu alikuwa ametufundisha sio jinsi gani ya kupiga faulo zile karibu na goli. Kweli ile faulo alipiga George, alivyopiga
George Lucas, George Masatu.
George Masatu.
George Magere Masatu.
Alivyoipiga yule Kuna mtu mmoja Kabuka.
Clement Kabuka.
Ya, alipita ile akapiga cross ikanikuta mimi nikapress kwa mguu.
Waya.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri tukasema jamani ili goli lisirudi. Kwa hiyo tujitahidi tupambane mpaka mwisho. Kweli tulicheza vizuri, lakini bahati mbaya Hussein anataka kuokoa, Hussein Masha anataka kuokoa ule mpira akajifunga bwana.
Kwa kichwa, kwa mguu?
Kwa kichwa.
Okay. Bahati mbaya zinatokea hizo.
Yeah.
Naam, wao wakaja wakapata goli la ajabu dakika ya 59 mwanzoni mwa kipindi cha pili. Goli la ajabu. Lile goli lilikuwaje Mohamed?
Kweli lilikuwa goli la ajabu kweli yani, kwa sababu ule mpira ulikuwa unatoka kwenye mstari wa kona ule. Na wale wenyewe ndio walikuwa wameupiga ule mpira. Unatoka yule forward alikimbia afu akaurudisha tena uwanjani.
Ndani. Ushatoka akaurudisha uwanjani.
Akaurudisha uwanjani. Alivyorudisha uwanjani yule kadribo kidogo afu akaupiga tu kidogo yani. Kwa sababu mwenyewe alikuwa anajua mpira umetoka. Na goalkeeper wetu kwa sababu alikuwa ameuona ule mpira umetoka, akasema mimi siwezi kudaka mpira umetoka.
Akawa anakwenda
yule jamaa akaupiga, goalkeeper wetu akauacha ule mpira unaingia golini.
Ni goli la ajabu. Unajua ile goli mpaka leo sipati picha. Ule mpira Mwameja
Umeona bwana? Ule mpira angeuzuia kabisa.
Ule mpira ulikuwa hata kwa mguu angekuwa Anaenda anaweka tunaanza, lakini kauangalia kwa sababu kule ushatoka, kauangalia refa anasema katikati. Ndio tulivyopigwa hivyo. Ndio tulivyokosa tiketi ya Afrika Kusini.
Kwa kweli
ilikuwaje? Mimi sikuelewi, unajua Mohamed, ilikuwaje?
Ule mpira ndio hivyo, ule mpira ulikuwa umevutwa, ulivyovutwa yule jamaa si anasema kwa sababu umetoka, ngoja niupige tu.
Aurudishe ili kipa wetu aanze. Ndio lengo lake na yeye. Na kipa naye akaona kupoteza poteza muda tuko ugenini huku, acha kwanza uende kule afu nitauchukua nitauweka.
Lakini pale
Lakini refa akafanyaje?
Refa akapiga filimbi ya kati.
Sasa Mohamed, sikurudia hii story kama sijui kufurahisha baraza, hapana. Unawaambiaje wachezaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania ya sasa chini ya nahodha wao Samatta kuelekea mechi ya kesho, mambo ya aina hii Mambo ya aina hii unawaambiaje?
Sisi tunatakiwa Kwanza wachezaji wanatakiwa lazima wamsikilize refa, na refa akipiga filimbi ndio unaweza ukastop, lakini kabla kama filimbi haijapigwa unatakiwa ucheze mpira mpaka mwisho.
Na mpira uliokufa ni ambao umetoka nje, sio wa ndani ya uwanja.
Mpira uliotoka sawa, lakini mpira uliokuwa ndani ya uwanja mpaka usikie refa anapiga filimbi. Lakini kama refa hajapiga filimbi upasi kuuacha ule mpira. Unatakiwa ucheze mpaka mwisho. Na tusitegemee sijui ile tunacheza offside trick nini, hamna kitu kama hicho kwenye mpira. Mpaka usikilize filimbi, yani ikilia filimbi unaweza ukaacha mpira.
Mohamed, wewe ni kocha wa timu ya Yanga ya vijana, si ndio?
Ndio.
Na pia timu ya wanawake ya Yanga unafundisha, na mpira wa sasa hivi unaufuatilia, unawajua vizuri Uganda, si ndio bwana?
Ndio.
Kina Farukumia, kina Okwi, umenyewe kina Joseph yule Ochaya anacheza TP Mazembe, unawafahamu na timu yetu unaifahamu. Hebu waweke katika mizani hao, alafu tuambie sisi nafasi yetu ikoje kesho.
Sisi Watanzania kwanza hatupaswi kuridhika na matokeo ambayo yamepita. Kwa hiyo tunatakiwa tujitolee kwa hali na mali, tushikamane na wachezaji wetu kwanza watambue ukiwa umechaguliwa kwenye timu ya taifa lazima ulitetee taifa lako. Kwa hiyo wanatakiwa wacheze kwa hali na mali, kufa kupona yani, tupate ushindi. Tusiende kwenda pale na matokeo yetu mfukoni.
Ndio.
Tukienda na matokeo yetu mfukoni basi inaweza ikatugharimu sana. Tukasema da tumekosa nafasi kidogo, lakini kwa kutwa kujitambua. Lazima wachezaji wetu wafuate maagizo ya mwalimu na wajue ubora wa wachezaji ya timu pinzani.
Sawa sawa. Na Mohamed, kuna kitu kimoja. Watanzania mkiwa mnaenda kwenye wakati wenu tangu wakati mnacheza na hata sasa ukiwa mwalimu, mkiwa mnaenda kwenye viwanja vya nje, watu na ushangiliaji wa wenzetu na wa kwetu, unaonaje? Uko sawa?
Huwezi kuwa sawa kwa sababu kwanza wale washangiliaji wa opponent kwanza wanakuwa wako nyumbani, alafu wanakuwa wako wengi na wanakuwa wakati tamaa. Hata timu yao ikifungwa, sisi huku tatizo letu timu ikifungwa au timu bado haijapata goli Watu hawashangilii, wanakuwa kimya.
Na sisi huku tunakuwaje? Watu hawashangilii.
Wakati washabiki ni mchezaji wa 12.
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa wawape moyo wale wachezaji. Kwa hiyo kelele zao zile na wale wachezaji wanahamasika. Wanajua kweli ndugu zetu wapo. Kwa hiyo na sisi kwa nini tusijitolee? Lazima tujitolee. Tuwafurahishe wale na
shangwe mwanzo mwisho.
Yeah.
Mwanzo mwisho, sio unasubiri mpaka goli au mtu kapigwa kikoi ndio ushangilie.
Sawa sawa. Hapana. Tunatakiwa tushangilie mwanzo mpaka mwisho yani.
Aha. Okay, Mohamed Hussein, tumalizie na hili moja tu. Siku ile umefunga, umefanya jitihada, ulicheza mpira mkubwa sana siku ile, eh?
Ndio.
Lakini mkakosa tiketi katika mechi ya mwisho, mkio mmeonewa. Unajua raha inapendeza, mnafungwa, mmezidiwa uwezo, lakini mlionewa. Mlijisikiaje?
Kwanza tujisikia vibaya sana. Yaani tunarudi kule hotelini hatuna amani wenyewe kwanza. Unaona bwana. Na yule mwalimu wetu tumefungwa ile mechi, hajatoka ndani siku tatu. Hajatoka ndani ya hoteli ile. Kakaa chumbani kwake tu. Mpaka sisi tukawa tuna wasiwasi, nasema mwalimu vipi tena? Mbona hatoki? Ikabidi Sunday Kayuni akaenda akamgongea mwalimu. Vipi unaumwa? Hapana, nimekaa tu kwangu. Unaona bwana. Kwa hiyo na sisi wenyewe tulikuwa tumejisikia vibaya sana.
Sawa, Mohamed Hussein, kesho utakwenda uwanja wa Taifa
Ya, lazima niende.
kabisa, utakwenda kutazama, kushangilia.
Mimi naenda kutazama mpira na kushangilia timu yangu.
Sawa sawa, nashukuru sana. Nusu saa ya kwanza ya Sports AM acha ifikie tamati namna hii. Nilikuwa na striker Mohamed Hussein Daima almaarufu Mmachinga, aliiga kwenye klabu ya Yanga, halikadhalika na klabu ya Simba Dar es Salaam. Pia amecheza mpira wa kulipwa nchini Oman baada ya kuibukia klabu ya Bandari ya huko Mtwara. Kwa sasa hivi utakwenda kwenye mapumziko, nikirejea nitakuwa dakika 5 za amsha amsha. Kutakuwa kuna vijana maalumu wa kamati ile ya uhamasishaji ya kamati ya ushindi ya Taifa Stars wakiongeza nadhani na msanii tajiri zaidi Tanzania Shetta, hapa wanakuja kuamshamsha dakika 5. Baada hapo nitaungana na jopo la wachambuzi wangu. Niite Mahmoud Zuberi. Kwa sasa hivi tunakwenda kwenye mapumziko. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na striker Mohamed Hussein Daima Mmachinga. Kwa kweli sisi tuliowahi kushuhudia mpira wa miaka ya nyuma ya 90 tumepata starehe kubwa sana. Mohamed Hussein Mmachinga Daima hakuwa na tabasamu kama la Ronaldinho Gaucho, lakini na yeye alikuwa anafunga, anakufunga huku anacheka na spell yake ya mbali mbali. Alikuwa na kera kwa wapinzani, anakufunga alafu anacheka namna hiyo. Alikuwa mchezaji mwenye kipaji, mjanja na maarifa. Kwa kweli mambo yalikuwa barabara. Naam, nianze na kukuhabarisha machache yaliyotufikia kwenye meza ya Sports AM kabla ya kuungana na msanii Shetta hapa kwa mshamsha. Nyota walioiwezesha Tanzania kufuzu fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 1980 jana wametembelea kambi ya timu ya taifa inayojiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Uganda kufuzu AFCON ya mwaka huu kule Misri. Tupate taarifa zaidi ya ziara ya wachezaji hao.
Miongoni mwa waliojitokeza kutazama mazoezi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ni wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania ambao waliipeleka Tanzania kwenye mataifa ya Afrika AFCON mwaka 1980, na hapa tutazungumza nao wenyewe nini ambacho kimewasukuma kufika uwanjani hapa uwanja wa Taifa katika mazoezi ya siku ya leo.
Sisi kaka zao tumekuja hapa ili na wao wajisikie kwamba sisi kwamba hatujawatenga, tuko nao pamoja na tunaombea mafanikio, tunaombea mema ili wawatoe kimasomaso wa Tanzania siku ya Jumapili kwa kuwafunga Waganda ili twende katika hizi fainali za AFCON Egypt. Hichi ndio kitu kikubwa sana ambacho kimetuleta sisi hapa leo.
Sisi tulipambana tukafanikiwa, kwa nini nao wasipambane wakafanikiwa? Na tena sisi tulipambana tukafanikiwa kwenye uwanja wa nje, sio wa Tanzania. Sasa leo vijana wetu wamepata fursa hii kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo nasema nimekuja kuhamasisha vijana wangu kuona kwamba wanapambana ndani ya dakika 90, tunapata matokeo na wanatupa furaha wa Tanzania ambao watajumuika katika mechi ya Jumapili.
Ni miaka 39 toka timu ya taifa Tanzania kuweza kushiriki AFCON mwaka 1980. Hivyo baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wamejitokeza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuipa sapoti timu hii ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa Jumapili na waweze kuvunja rekodi ambao wameweka wazee hawa. Mimi ni nani na wewe ni nani ambaye utashindwa kujitokeza kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na sisi tuwe miongoni mwa watu ambao wataweka rekodi siku hiyo. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Naam, nimemwona Daud Salum Bruce Lee pale kavaa kofia, alikuwa anaongea mara ya mwisho kabisa pale na wachezaji.
Ambaye sauti yake wakati fulani inaongea ilifananishwa, alikuwa anaonekana Peter Tino ndo anazungumza. Na sasa tumsikilize mgeni rasmi wa mchezo wa kesho, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kuelekea mchezo huo anasemaje PM wetu?
Tumia fursa hiyo ikiwa kumebaki siku moja kuelekea mchezo huo.
Tanzania oye! Tanzania inacheza mchezo wa kupambania kombe la Afrika. Tunapambana na Uganda. Ukiondoa zile timu zinazopingana pingana zile, sitaki kuzitaja, ingawa timu moja inafanya vizuri sana, lakini timu yetu ya taifa iko kambini na kesho kutwa inapambana na nchi ya Uganda. Tunapambana kuendelea zaidi kwenye mashindano ya Afrika, na mechi hiyo ni lazima tushinde tu. Lazima tushinde, hatuwezi kushinda kama hatuwezi kuwa wamoja. Tanzania lazima ing'are kwenye soka huko waliko huko. Kuta wanakuja Waganda tarehe 6 si tarehe 5 mwezi wa 5 wanakuja Wakongo hapa. Shughuli ni hiyo hiyo moja. Waliko huko.
Mwalimu Kassim Majaliwa. Mwalimu Kassim Majaliwa anasema kwa sababu ni kocha wa mpira, ni kocha kabisa, mmoja kati ya makocha wazuri hapa nchini ambaye amebobea kwenye siasa na sasa hivi ni waziri mkuu wa nchi. Anasema ukiondoa zile timu zinazopinzana pinzana zile, lakini moja inafanya vizuri, Taifa Stars lazima ishinde. Na sasa tutoke kidogo tuangalie habari za kimataifa. England imeanza vyema mechi za kufuzu Euro 2020 baada ya ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Jamhuri ya Cheki kwenye mchezo wa kundi A usiku wa jana uwanja wa Wembley. Mabao ya Three Lions alifungwa na mshambuliaji wake hodari Raheem Sterling alipiga hat-trick mabao ya dakika 24, 62 na 68 na Harry Kane kwa penalti dakika 45. Bali bao lingine Thomas Carlos alijifunga dakika ya 84. Mechi nyingine ya kundi hilo Bulgaria ililazimishwa sare ya 1-1 na Montenegro mjini Sofia. Nayo Ufaransa pia imeanza vyema mechi za kufuzu Euro 2020 baada ya kuwalaza wenyeji Moldova 4-1 katika mchezo wa ufunguzi wa kundi H uwanja wa Zimbru mjini Chisinau. Mabao ya Ufaransa yalifungwa na Antoine Griezmann dakika 24, Raphael Varane dakika 27, Olivier Giroud dakika ya 36 na Kylian Mbappe dakika ya 87, wakati bao la Moldova lilifungwa na Vladimir Ambrose dakika ya 89. Mchezo mwingine wa kundi H, Iceland pia imeshinda 2-0 dhidi ya Andorra uwanja wa taifa mjini Andorra de la Vela. Na mshambuliaji Cristiano Ronaldo jana amerejea kwenye kikosi cha Ureno kwa mara ya kwanza tangu baada ya fainali za kombe la dunia mwaka jana nchini Urusi, lakini timu hiyo ililazimishwa sare ya 0-0 na Ukraine mjini Lisbon. Mchezo mwingine wa kundi B kufuzu Euro 2020, Luxembourg ilichapa Lithuania 2-1 mjini Luxembourg. Na mshambuliaji na nahodha wa Argentina Lionel Messi jana alikuwepo uwanjani muda wote timu yake ikichapwa magoli 3-1 na Venezuela uwanja Wanda Metropolitano mjini Madrid katika mchezo wa kirafiki. Mabao ya Venezuela yalifungwa na Salomon Rondon dakika ya 6, John Murillo dakika ya 44 na Josef Martinez dakika ya 75 kwa penalti, wakati la Argentina lilifungwa na Lautaro Martinez dakika ya 59. Matokeo ya mechi nyingine za kufuzu Euro 2020 na za kirafiki zilizochezwa jana unaweza kutazama kwa televisheni yako hapo kwa chini kuna maandishi yanapita hapo. Inatosha kwa sasa hivi, nimgeukie Sheta katika amshamsha za national team yetu kuelekea mechi na Uganda. Sheta, Baba Kaila.
My brother. Bwana inakuwaje?
Bwana Kaila sasa hivi kwanza yukoje?
Kaila ana miaka 6 sasa hivi.
6.
Yeah, ameingia darasa la kwanza sasa hivi.
Darasa la kwanza.
Yeah.
Babu kubwa.
Yuko mwingine Kamra, unajua. Wako wawili sasa hivi. Kuna Kaila na Kamra.
Hongera sana bwana. Hongera sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Mwanaume asifii kula baba.
Mwanaume anasifia.
Sio mnaposti posti tu, mnaposti posti tu.
Kabisa.
Alafu matokeo hatuyaoni.
Hapana, hapana, hapana.
Marizalti, uongo baba.
Unaweza.
Basi sawa sawa. Bwana, kesho ni Taifa Stars na Uganda Sheta. Na wewe upo kwenye kamati ya uhamasishaji ya timu ya taifa.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania? Nataka nikuache wewe uongee peke yako. Mimi nageuka pembeni.
Kwanza kama kamati ndogo ya wahamasishaji tuko watu wengi sana. Na tutambue kwanza shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu kipindi hichi ametuletea viongozi vijana ambao Wanawaza haraka haraka kupitia pia kwa Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameanzisha kamati ndogo ya uhamasishaji, na of course tupo watu wote maarufu Tanzania, yani wale wote maarufu Tanzania, na nia ni moja tu, kuwaambia watu wahakikishe kwamba wote tunaenda uwanjani. Umeelewa bwana? Zamani watu wengi walikuwa wajui kwamba mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki, mashabiki wakikaa wakijaa uwanjani, ina possibility kubwa ya kumfanya mchezaji akacheza kwa kiwango cha zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa mfano sisi wasanii tukienda kwenye show tukiwa hamna watu, yani unaona hata kama umelipwa hela gani, yani unaona da, hii show bwana hii ni noma, kwa sababu huna mtu wa kumuonyesha. Kwa hiyo una kipaji, una kitu umeandaa, lakini huna wa kumuonyesha. Lakini watu wanapojaa kwenye ukumbi, manjonjo mengine yanaongezeka ambayo hata mtu ulikuwa huna na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini hata wacheza mpira hivyo hivyo, Samatta pale, umeelewa, Msuva, wana vitu ambavyo hatari kabisa, lakini tukijaa Watanzania tukaonyesha uzalendo. Kwanza nishukuru mamlaka husika kwa kuweka viingilio ambavyo reasonable kabisa. Siamini kama mtu unaweza kukosa 2000, shilingi 2000 ya Kitanzania kuingia uwanjani kwenda kusupport timu yako. Kwa hiyo sisi kama wanakamati tunahamasisha na tunasema kwamba nimetumwa wanakamati kuwaambia wananchi siku hiyo tuache shughuli zetu zote twende uwanjani. Umeelewa bwana? Tuhakikishe tunashangilia. Tunapopumzika ni pale tu mapumziko. Tukirudi bora uache kushangilia goli, lakini ushangilie, umpe hamasa mchezaji ya kutafuta goli, afu kwenye goli weka kimya, kwa sababu tunaamini kwamba kushangilia kwako ndio kitasababisha magoli yaweze kuwa mengi. Lakini kwa utaratibu ambao tumeangalia na sisi kama wanakamati wahamasishaji wa watu, tunaamini mechi tunaenda kushinda, yani 100% tukiwa wengi uwanjani, majukwaa yote pale, umeelewa bwana? Hakuna sababu ya sisi kutufanya tukose ushindi siku ya kesho. Na Waganda tunajua kabisa, of course, na wao wanajua kabisa kwamba wanakuja kufungwa. Yaani wao wenyewe Waganda wanajua kabisa wanakuja kufungwa. Na nishukuru tu kwamba hamasa imekuwa kubwa. Sasa hivi hata jezi nasikia zimeisha huko uwanjani. Kwa hiyo wewe unaokosa ni wewe tu umejiamulia. Na sasa hivi tunataka kuambia bwana Azam, si mzime TV watu waende tu uwanjani au vipi? Kwa sababu
Sheta, subiri kidogo. Simon, kama unanisikia naomba uje mara moja. Mwachie mtu yote mashine, Simon uje hapa.
ndio.
Simon, kama unanisikia na kuomba uje.
Kwa sababu
Sheta, endelea kuongea.
twendeni uwanjani wote, umeelewa bwana. Lakini pia nisisitize.
Simon, nakuomba uje kama unanisikia. Amwachie mtu yote mashine. Mvalishe mic Simon aje.
Nisisitize kitu kimoja.
Endelea kuongea eh. Leta. Kwanza hebu nipangie kama ndo kesho bahati mbaya natoka na Sheta bwana, wewe ndo kocha wetu, tupangie line up hapo.
Niwaambie
Mvalishe mic Simon aje.
mimi niseme swala moja. Mimi kama mhamasishaji na kama mwanakamati, mjumbe ambayo tunatokea kwenye kamati ya kuhamasisha, tumesema sisi hatutaki kitu kingine chochote, tunamwachia mwalimu afanye anachotaka kukifanya.
Safi sana. Hiyo nimeipenda hiyo.
Hatutaki kumpangia, hatutaki kumpangia. Sisi tunachotaka tu Watanzania waache shughuli zao. Na nitoe elekezo, juzi ulikuwa na Mheshimiwa RC katika press na waandishi wa habari, akatoa masaa 6 baada ya ushindi. Tukishinda masaa 6 sehemu tofauti tofauti, vinywaji vinashuka bei kwa masaa 6 na vitu kama hivyo, umeelewa bwana?
Masaa 6 eh. Azam Cola.
Kwa sasa hii ni fursa ambayo inabidi, hii ni fursa ambayo mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki inabidi aitumie vizuri kuhakikisha pia lile neno la Mheshimiwa RC linafanyika kwa tayari.
Ice cream za ukwaju unanunua nusu bei.
Tukifungwa tunaenda wapi sasa? Tutafanyaje?
Hayo masaa 6 tutaikosa ofa ya masaa 6 haya.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo jamani, kwa hiyo mimi naamini na nawaomba sana Watanzania.
Kama namuona ndo alimkamba.
Huu ni uzalendo, lazima tuipende nchi yetu.
Simon vipi, amekataa kuja?
Uzalendo lazima, uzalendo kwanza. Hapa achezi Yanga, achezi Simba, achezi Azam, achezi Lipuli, achezi nani, inacheza Tanzania.
Ndio, ndio.
Umeelewa bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Tanzania ikishinda tumeshinda. Na mimi niseme mimi na miaka 28 bro.
Ndio, ndio.
Nimesikia tu kwamba historia na nimeona ishawahi kufuzu, lakini vijana wengi hata naamini wachezaji wengi ambao wanacheza kipindi hichi hapa, hebu tuwe pamoja katika kutengeneza historia.
Tanzania imeshawahi kwenda AFCON.
Historia. Mimi kama mimi naweza nikasema tukipita
Simon njoo, njoo, njoo Simon. Simon njoo, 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 njoo. Simon njoo. Unajua Sheta, nikupe story moja. Azam TV ni kampuni kubwa sana.
Ndio.
Kuna muunganiko wa mataifa mengi. Come on Simon, come on, nakusubiri hapa. Kuna mataifa mengi sana na kati ya watu ambao wasababisha hii show ya Sports AM iende hewani ni pamoja na huyu bwana.
Ndio.
Huyu bwana hapa brother Simon.
Brother Simon.
Unamwona? Simon huyu ndo ambaye alikuwa anatupeleka sisi hewani.
Ndio.
Sasa huyu Simon huyu, soma hapa.
Kavaa
Football Uganda Federation. Hii ni jezi ya Cranes kabisa Uganda. Huyu ni mwenzetu hapa Azam TV.
Sasa kaka.
Tuko naye hapa Azam TV.
Okay. Okay. Ni Mganda
Ni Mganda. Hapa kuna watu wa mataifa. Hii ni kampuni ya kimataifa.
ya kimataifa.
Kwa hiyo kuna watu tofauti.
Of course, of course, Azam.
Kuna Wakenya hapa, kuna Waganda hapa, umeona, na watu wengine tofauti, hadi watu kutoka Asia, Europe, Amerika.
Sasa Simon,
Hii kwenye Azam TV ni kampuni kubwa.
sasa tunampiga Mganda.
Sasa bwana Sheta, mimi nataka hebu umwambie kesho tunamfanya nini huyu.
Kaka, hii jezi vua leo. Wallahi nakwambia. Wallahi. Hii jezi you have to remove this one.
Are you sure?
Una jezi ya Tanzania tumvalisha kwa sababu sasa si utakaa kwa shida.
The good thing we are neighbors. And you have already qualified.
It doesn't matter.
So to do you a favor,
Hapo ndo wanapotupigia.
we may leave you guys.
Simon kaka yule.
Bwana, kwa hiyo sasa mimi nafikiri nitakiwa nimwambie Simon. Nilitakiwa nimwambie Simon, tulia kidogo. Kesho wale washambuliaji wako hebu waambie kidogo mambo ya concession, vitu vitokee huku.
Concession, mambo ya concession hayo. Kwa nini hakuja Steve hapa? Mimi nataka Steve kuongea na Simon.
Mimi nafikiri mimi nitumie tu nafasi hii kama mjumbe wa kamati ya uhamasishaji niwaambie Watanzania kesho ni siku yetu.
Ndio, ndio, ndio.
Japokuwa tunaomba mechi zingine huko matokeo yaende hivi na hivi nini, kwa sababu kuna changamoto zingine matokeo yakibadilika sehemu nyingine huku hata tukishinda inakuwa haina nani, lakini muhimu sisi tushinde.
Muhimu kwanza sisi tushinde.
Na of course kama kamati tunaamini sana hiyo, kwa sababu kazi tulioifanya kwa wiki hii hata mitaani unaona kwenye social media, na nishukuru sana wasanii wenzangu, wadau mbalimbali, makampuni binafsi wameonyesha ushirikiano mkubwa. Yani mechi haijaanza, siku ya mechi haijafika, lakini kila mtu ameonyesha uzalendo.
Hamasa iko juu sana, iko juu sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya kamati tusiache hii mpaka kesho.
Sawa, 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 sawa.
Mpaka kesho, mpaka mechi inaisha. Na lile group ambayo tumeweka wanakamati wote, ile alifi kuanzia tumelianzisha mpaka yani kitu chochote kitachotokea cha kitaifa sisi tupo, umeelewa wahamasishaji.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kwa kuelekea mechi ya kesho niwahakikishie tu Watanzania kwamba tunashinda, lakini sasa bila mchezaji namba 12 matokeo yanaweza yakabadilika pale.
Sawa sawa. Nashukuru sana Sheta kwa kuwa nawe hapa.
Tutokee.
Kwa kweli ulikuwa ni mmoja, lakini kama mlikuwa 100 hivi.
Of course, hii ndo maana ya kamati.
Safi sana. Najua.
Yani ikiwepo mwanakamati mmoja, mjumbe mmoja ni kama kamati nzima imefika. Kwa mimi naamini tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia tutokee watu wengi, wananchi wengi, tushangilie timu yetu ya taifa siku ya kesho.
Asante sana, asante sana Sheta. Kwa sasa hivi baada ya kuwa na Sheta tutamruhusu atakwenda, na muda si mrefu hapa tutaungana na jopo letu la wachambuzi hapa watatu. Siku hii ya leo tunaye Mgaa Kingoba, tunaye nani? Tunaye Anuari Mkama na tunaye Ramadhani Mbwaduke. Watatu hawa watakuja hapa kwa ajili ya kujadiliana mambo mbali mbali, na jambo kubwa siku hii ya leo ni Taifa Stars, lakini pia tutaangazia draw Ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kama utakumbuka, draw ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika ilipangwa juzi mjini Cairo, Misri, na Simba watamenyana na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mechi za nyumbani na ugenini, Simba wakianzia nyumbani hapa Dar es Salaam. Mechi hii ni marudio ya mechi za mwaka 2011, Simba na TP Mazembe. Simba ikiondolewa kwenye mashindano baada ya kufungwa 3-1 Lubumbashi na 3-2 Dar es Salaam. Katika raundi ya awali, kwa kukumbusha tu, Simba ilicheza na timu ya Elan Misuje ya Komoro. Mechi ya kwanza kule Komoro ikaisha bila bila. Mechi ya marudiano hapa Dar es Salaam Simba akashinda magoli 4-2. Nakumbuka hiyo ndo mechi ambayo ilimuibua Mbwana Ali Samatta. Siku hiyo alifanya kazi nzuri akafunga yeye pamoja na Patrick Ochan, na mechi iliyofuata na Mazembe wakaja wakacheza vizuri pia, na pamoja na kwamba Simba ilifungwa, ila Mazembe ikavutiwa na wachezaji wawili, Mbwana Ali Samatta na Mganda Patrick Ochan, ambao iliwasajili moja kwa moja. Lakini bahati iliyoje kwa Simba, pamoja na kutolewa na TP Mazembe ikarudishwa kwenye mashindano baada ya kushinda rufaa waliomkatia beki wa Mazembe Janvier Besala Bukungu aliyevunja mkataba kinyume cha taratibu na klabu ya Esperance ya Tunisia. Na baada ya kurejea mashindano wakacheza mechi ya mkondo mmoja na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco mjini Cairo, Misri, na Simba wakachapwa 3-0 na Wydad, hivyo kuangukia kwenye hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho Afrika ambako ilitolewa na DC Motema Pembe ya DRC kwa magoli 2-1. Sasa baada ya hayo timu hizo zinakutana tena katika michuano ya Afrika, michuano ile ile ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba tena wanakutana na TP Mazembe, mechi ambazo zitachezwa mapema mwezi ujao. Simba wataanzia hapa nyumbani mjini Dar es Salaam na mchezo wa marudiano utafanyika kule Lubumbashi. Kama unakumbuka, Simba katika hatua ya makundi ilikuwa imepangwa na timu kutoka DRC ambao ni AS Vita. Pamoja na kupangwa na AS Vita kwenye kundi walikuwa na timu ya JS Saoura kutoka kule Algeria na El Ahly kutoka Misri. Katika mechi zake za nyumbani na ugenini, Simba kiwastani iliweza kuipiku timu moja tu, timu ya JS Saoura kwa matokeo ya jumla, na maanisha ilishinda 3-0 hapa Dar es Salaam, ikaenda ikafungwa 2-0 kule Becharu. Kwa maana hiyo, kwa matokeo ya jumla Simba ilizidi timu ya JS Saoura, lakini mbele ya AS Vita kimatokeo ya jumla Simba ilifungwa goli 6-2 na AS Vita, kwa maana ya kufungwa goli 5-0 kule Kinshasa na kushinda goli 2-1 hapa Dar es Salaam. Na pia Simba ikafungwa goli 5-1 na El Ahly kwa maana ya kufungwa goli 5-0 kule Alexandria Misri na kushinda 1-0 hapa mjini Dar es Salaam. Tunakwenda kwenye mechi za mtoano. Hii ndo tathmini yetu inatupa picha halisi ya ushiriki wa Simba. Nini wanatakiwa kufanya kurekebisha mambo kuhakikisha kwamba katika mechi inayokuja na TP Mazembe matokeo ya jumla yanakuwa mazuri upande wao ili waweze kuingia katika hatua ya nusu fainali. Huo ndo mtihani mkubwa. Hatua ya makundi Simba ilibebwa na makosa ya timu nyingine. Wazi kabisa liko hivyo, kwa maana ya kwamba kitendo cha AS Vita kukubali sare nyumbani wakati wapinzani wake wote walishinda mechi zao za nyumbani, kile kiliwarudisha nyuma, kwa sababu mechi ambayo AS Vita ilitoa sare na JS Saoura ndio imemuondoa kwenye mashindano haya, kwa kuwa mechi zake nyingine ameshinda nyumbani dhidi ya Al Ahly, ameshinda dhidi ya Simba. Kama angeshinda mechi dhidi ya JS Saoura, ina maana Simba yetu leo isingekuwa imeingia kwenye hatua ya makundi. Na JS Saoura wenyewe wameangusha na matokeo ya kukubali kutoa sare nyumbani na Al Ahly ya Misri, baada ya kushinda dhidi ya Simba na kushinda dhidi ya AS Vita nyumbani. Sasa kwenye mtoano mambo ni tofauti kidogo. Tunafungana alafu tunajumlisha alafu tunatoa, anayebaki na nyingi ndio anasonga mbele. Naam, sasa ni wageukie wachambuzi wangu baada ya maelezo marefu yenye kujitosheleza kabisa. Unasemaje, nimeiva eh? Kabisa. Nilikuwa na sheta Baba Kaila amesema Ana nyingine pia, mtoto mwingine anaitwa nani kama mlikuwa mnazingatia?
Karam sijui.
Kaira naye.
K nyingine
Ikram au Akram?
K nyingine anaanza na K naye.
Karam sijui something like that.
Sawa. Atatuambia nani? Atatuambia nani? Jamani, tuanze na hii mechi za robo finali. Kwanza mnaizungumziaje mechi ijayo ya Simba na nafasi ya timu yetu Simba? Nianze na nani sijui hapa. Yeyote
Yoyote.
aliye tayari. Naona kuna mkoromo fulani sijui unamuhusu nani.
Mamudu, mechi za mtoano zina tabu zake kulinganisha pengine na mechi ambazo Simba ilicheza kwa maana ya kwenye makundi.
Sauti yako kama haijakaa sawa.
Aha.
Hebu anza kuongea wewe.
Umetaja historia ya Mahmoud na Bin Zuberi kwamba jinsi timu zilivyokutana. Kusema kweli tunarudi tena Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni mechi ambayo si mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini inapofika katika hatua kama hii, timu bora lazima zikutane na timu bora. Simba ni timu ambayo nayo inatisha na TP Mazembe nayo ni timu inayotisha. Kumbuka hii ni timu ya pili kihistoria kwa kuweza kuchukua ubingwa vikombe vya Afrika baada ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mechi haitakuwa rahisi, na tatizo la Simba ambalo tumekuwa tukiliona, ubora wa Simba, labda nianze na ubora. Ubora wa Simba huko katika mechi za nyumbani, na wamekuwa wafanye makosa katika hilo. Lakini unapokuja katika mechi za ugenini wamekuwa wakifanya makosa. Lakini nilikuwa naangalia rekodi za TP Mazembe wakiwa nyumbani, nao ni timu ambayo ukiachilia mbali kipigo cha goli 8-0 walichokitoa kwa Club Africain, bado wamekuwa pia nao wana struggle kupata kidogo ushindi, goli mbili, goli mbili, lakini kile kipigo cha goli 8 napo bado kinatutisha kwamba ni timu ambayo ikiwa nyumbani pia nao haifanyi makosa ikiwa Lubumbashi. Lakini bado tunaamini kwamba ni mechi ngumu, lakini uzuri tunafahamiana vizuri sana katika hizi nchi. Mimi binafsi nimefurahi sana kupangiwa na TP Mazembe kuliko tungeenda Tunisia, kuliko tungeenda Morocco. Nazungumzia tungecheza na Wydad Casablanca, kwa sababu timu za kaskazini bado tumekuwa tukipata nazo matatizo sana timu za Tanzania unapocheza nazo, lakini timu za Kongo tunaweza tukapambana, tukashindana. Na pia TP Mazembe sio ile ambayo tunaifahamu. TP Mazembe kidogo imebadilika, imeshuka kwa kiwango toka Moise Katumbi, tajiri wa hii timu, apate matatizo ya kisiasa niseme hivyo, na baadaye atakwenda kuishi uhamishoni. Timu imekuwa haina matokeo.
Si amerudi?
Amerudi sasa hivi, lakini bado anajaribu kurecover, anajaribu kurudi, lakini si TP Mazembe ile kina Mbwana Samatta ambayo ilikuwa na makali.
Ameathirika nini yeye?
Unajua tajiri anapoondoka katika timu bado alikuwa amewekeza zaidi katika masuala ya siasa.
Amewahi kuondoka ama alikuwa hayupo nchini?
Alienda kuishi uhamishoni na nguvu zake nyingi zilikuwa katika siasa, aliziweka katika siasa kwa sababu aliamini kwamba anaweza akafanya vyema huko, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo hata timu yenyewe, kumbuka kwamba hii timu imekosa vikombe, haijaingia katika hatua fainali nadhani mara mbili. TP Mazembe tumeshazoea kuona nusu fainali na fainali katika michuano ya Afrika, lakini rekodi zake zinaonyesha kwamba katika kipindi cha hivi karibuni imeshindwa kufika hata hatua fainali. Sasa si TP Mazembe ile akina Mbwana Samatta, hii ni TP Mazembe nyingine ambayo naamini Simba endapo tukiendelea, Simba kikaza wanaweza kupata matokeo.
Mwaka juzi wamechukua kombe la shirikisho Mazembe. Mwaka jana ndo hawajaingia robo finali.
Naam. Hawakufika tu, hawakufika. Walifika nusu.
Walitolewa robo finali mwaka jana.
Walitolewa robo finali, ehe. Kwa hiyo naona kiwango chao
Na kuna mwaka uliotangulia hawakufika kwenye makundi.
kwenye makundi. Kwa hiyo ukiangalia TP Mazembe bado, unajua TP Mazembe tushazoea tuona ni watu ambao hawakosi nusu finali, hawakosi finali. Kwa hiyo tokea Moise Katumbi, unajua huyu ni tajiri na huyu ndo mwenye timu na tunafahamu yeye ni mstari wa mbele siku zote katika kuisupport timu yake. Sasa alipopata haya matatizo kidogo TP imeshuka, japo si kushuka kwa kule tunapofikiri sasa. Lakini Simba inabidi ijipange, na naamini mashabiki wa Kongo na hata wadau wa mpira wa Kongo wasingependa kuona kwamba timu ya Tanzania inazifunga timu zao mbili kubwa. Hawa ndo magiant wa Kongo. Yaani Simba iondoe AS Vita na pia iondoe TP Mazembe, itakuwa ni shughuli. Kwa hiyo naamini bado Simba kuna mambo ambayo inabidi wayafanye, kuisoma TP Mazembe, lakini bado matokeo yanaweza tukayapata.
Asante sana Anwar Mkama. Ramadhani Mbwaduke, kwa maelezo ya Anwar Mkama na kama uhalisia fulani hivi walipokutana mwaka 2011 Simba ilikuwa ni Simba ya wafadhili, ile kampuni ya nini na ya kampuni ya vinywaji ile, au sio? Na zaidi ya hapo alikuwa ni Friends of Simba wenyewe wanachangishana pale, kina Zakaria Asmop mwenyewe bwana, ndio ilikuwa Simba hivyo, hakuwa na mfadhili. Lakini sasa hivi wakati wao wakiwa hivyo, Mazembe walikuwa na tajiri bilionea Moise Katumbi, Na sasa hali kidogo ni tofauti, wanakuja kukutana Simba wana tajiri bilionea Mohamed Dewji mwenye historia inayofanana na Katumbi, wanasiasa, wafanyabiashara.
Naongoza kwa at any stage ni nini Difaa Inaitwa Difaje.
Hasa El Jadida.
Yes, ile akina Msuva msimu uliopita walimpiga mtu 10-0.
10-0.
Lakini katika hatua ya makundi manake Mazembe amepiga mtu goli 8. Sio jambo dogo hili. Alafu pia isitoshe Mazembe, Ahli, Esperance ni baadhi ya timu ambazo zinajiona ili kombe hili ni la kwao. Wao malengo yao ya mwanzo wa msimu wala sio kuchukua local championship, wala sio kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Kongo peke yake inatosha. Yaani kama vile unachukua level za Ulaya, unachukua Real Madrid, unachukua Barcelona, unachukua PSG, unachukua Juve. Yaani ubingwa wa nyumbani hautoshi. Wao wanaona Champions League ndo haswa ndo la kwao. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kama unavyoona Tresor Mputu amerudi naye anatupia tupia mkongwe. Timu iko vizuri, wala tusijidanganye sana kwamba wameshuka sana, wako vizuri. Ila uzuri tu ni kwamba Simba nao wako vizuri kiasi kwamba hata Mazembe pia wataumiza kichwa. Kuna Kagere, kuna Okwi, kuna mpaka Kolibali yuko vizuri anaenda mbele, katikati pale Patamu kina Clatous Chama, mpaka kuna taarifa kwamba wanaanza kuwatamani baadhi ya wachezaji wa Simba. Kwa game itakuwa tamu kwa sababu Simba wako vizuri. TP Mazembe wanajiona ni kombe la kwao. Lakini ni swala tu la kujipanga. Simba wasiruhusu sasa, kwa sababu katika hatua ya makundi unapigwa kwako 5, unarudi nyumbani unashinda 2-1, yule aliyopiga 5 unamtoa kwa sababu ya hesabu za points na head to head. Lakini sasa tulipo hapa ni mbinu ndo nyingi zaidi, na hizi timu zoefu ndo zinakuwa zinajua sana. Kwa hiyo Simba nayo ijipange. Ikienda away ijue kabisa lengo namba 1 walau kutofungwa. Hata sare inasaidia, lakini nyumbani hapa ukipata nafasi kama goli 3 piga, kama goli 7 piga, ili ijikulinde katika mechi ya inayofuatia ambayo itakuwa ni wiki moja tu inayofuata kwa mechi ya away. Kwa hiyo wakijipanga kwenye hesabu hizo na uhakika Simba wameshajifunza sana vya kutosha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa Watanzania tunaweza kufanya maajabu na kwenda timu yetu ikaenda nusu finali wakachukua dola 800,000 ambayo sasa na bilioni 1 milioni 800 plus.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo yako mazuri na marefu hayo. Mgaya, tulizungumzia ushiriki wa Simba katika hatua ya makundi. Tumeona kwamba in aggregate iliipiku timu moja tu JS Saoura.
Ndio sawa
Yaani Simba imekuwa na changamoto ya kuwa na matokeo mazuri kwa ujumla. Na kuelekea mechi hizi za mtoano unahitaji kuwa na matokeo mazuri ya ujumla.
kabisa.
Sasa sijui unazungumzaje hali kuelekea mechi na TP Mazembe ambayo ilishinda goli 8-0 dhidi ya Club Africain ya Tunisia
Kama walivyosema wenzangu na kama alivyomalizia Rama, mechi hizi za ambazo sio za kundi za mtoano zina mbinu zake za kuzicheza, lakini kikubwa ambacho wakiona ni kwamba mechi hizi za makundi, kwa maana hizi Simba ambazo wamecheza na wamefuzu kuingia robo fainali, pia zimewafundisha, kwa maana kwamba tumeona jinsi ambavyo walicheza mechi za ugenini na jinsi walicheza mechi za nyumbani. Kuna vitu ambavyo kocha naamini alitakiwa avione na ameviona na atavitumia kama njia kwa ajili ya kusonga mbele kwenye hatua hii ya robo fainali. Unapocheza mechi za makundi, kama alivyosema wenzangu, kwamba una muda mwingi wa kufanya marekebisho ya matatizo ambayo yanajitokeza na jinsi gani kila mechi kuichukulia kwa mtazamo wa ile mechi inavyokuja. Lakini kwa mechi za kutoana, hiyo nafasi ni ndogo sana. Kwa maana kama hapa tunacheza mechi wiki moja, baada ya wiki moja tunakwenda kurudiana kule Lubumbashi. Kwa hiyo hata ule muda wa kurekebisha vitu, kurekebisha mambo unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo approach ya mechi ya nyumbani ni muhimu sana kwa Simba. Tumeona rekodi yake nyumbani, wameshinda mechi zote ambazo zilistahili kushinda, wamezishinda nyumbani. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini tunatakiwa tucheze kwa nidhamu hali ya juu, hasa katika mechi yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni muhimu mno zaidi Simba kupata ushindi hapa. Ugenini kama alivyosema wenzangu, pia timu zinafungika, lakini nidhamu ya ugenini nayo ni kubwa sana. Kuna mbinu nyingi za ugenini. Kuna timu inacheza na wenzetu wanatumia sana nyumbani, hasa mashabiki wao kwa support timu, kama alivyotoka kusema Sheta hapa kwenye timu zetu kwamba tunahitaji sana mchezaji wa 12.
ya mchujo wa kuingia makundi. Simba ilianzia ugenini. Mechi ya marudiano, goli la dakika ya mwisho la Clatous Chama linaipeleka Simba hatua ya makundi.
Chama.
Na mechi ya mwisho ya makundi ambayo ilikuwa ni mechi ya marudiano kati ya Simba na Vita ilifanyika hapa Dar es Salaam, na goli la dakika ya mwisho la Clatous Chama tena linaipeleka Simba katika hatua ya robo fainali. Unaweza kuona Simba ilivyonufaika na matokeo ya kuanzia ugenini kuja kumalizia nyumbani, lakini sasa wanakuja wao ndo wanaanzia nyumbani wanakwenda kumalizia ugenini. Nataka kusikia.
Ni changamoto.
Sitaki kusikia unacheka, nataka nikusikia unaongea.
Yaani jinsi ulivyotengeneza, umetengeneza kwa ustadi mpaka nimefanya kidogo na mimi nitabasamu. Lakini issue ni kwamba Bin Zuberi hapo kuna changamoto na kocha inabidi achange karata zake vizuri. Kwa sababu unapoanzia nyumbani ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata matokeo. Lakini kitu kizuri ambacho pengine tumekuwa tukiwasifu wachezaji, tukimsifu Chama, tukimsifu Kagere, na wakati mwingine pia wengine wanamsifu kocha, tunamsahau shabiki namba 12 ambaye Sheta alimzungumza hapa mapema. Huyu kwa wapenzi wa Simba lazima tuwasifu. Wapenzi wa Simba kusema kweli wamejitoa na wamekuwa na morali kubwa sana wa timu yao. Sasa huyu mimi naamini ana nafasi kubwa sana ya kufanya Simba ipate matokeo dhidi ya TP Mazembe katika mchezo hapa nyumbani, kwa sababu endapo ile hamasa tuliyoiona katika uwanja mechi ya Vita ikitokea, mimi naamini Simba atapata matokeo na atapata matokeo mazuri tu, kwa sababu tumeona mashabiki wa Simba wamekuwa wakijitoa kwa wingi. Unajua hizi mechi za Afrika, labda iweke pembeni TP Mazembe, nchi nyingi ama klabu nyingi mashabiki wake huwa hawaendi wengi, itoe TP Mazembe, itoe Al Ahly na labda timu za kaskazini, lakini timu za magharibi watu wachache sana. Hata Nkana ukienda, si mashabiki wengi wanaotokea uwanjani, 60,000 kujaza ule uwanja wa Taifa ulikuwa si mchezo. Kwa hiyo mimi naamini hamasa ikitokea, mfumo wa kocha huwa ni mzuri sana anapokuwa nyumbani, anairuhusu timu icheze, timu ishambulie. Changamoto ya kocha Patrick Aussems, ule mfumo wake haubadiliki anapokwenda away. Yaani amekuwa si muumini wa kupaki basi. Kwa hiyo anahitaji, kuna mtu naona ameandika wiki hii makala, anahitaji fikra za Mourinho, yani fikra za kocha ambaye ni anapaki basi. Kwa hiyo lazima kocha abadilike. Ule mfumo anaotumia siku zote kwamba akienda away napo anataka acheze, apige pasi fupi fupi zile tunazoziona, inabidi abadilike. Kwa hiyo
Labda tu kidogo niingilie hapo.
naam.
Faida ya mpira huo wa Aussems ni ushindi wa jumla magoli 8-1 dhidi ya ile timu ya
Eswatini.
Eswatini.
Mbabane.
Tena
Mnene Mbabane Swallows.
Mbabane Swallows. Swallows.
Lakini unadhani kwa mpira huo unautaka wewe Simba ingeshinda 8-1 aggregate?
Sasa unajua Mbabane na TP Mazembe, Mbabane na AS Vita, Mbabane na Al Ahly na Saoura ni tofauti.
Saura, Alahal, Nkana
Na ndio maana ule mfumo wa Aussems ulifeli kwa AS Vita. Kama nakumbuka tulijadiliana hapa na akasema akiwa Kinshasa kwamba nitaruhusu wachezaji wacheze washambulie. Tukasema inawezekana kocha huo mfumo auangalie, Simba ikafunga goli 5. Ikaenda kwa Al Ahly. Tena ile Al Ahly nadhani ndio ilianza tukafunga goli 5 na Saoura tukafunga hizo goli.
ilianza
Kwa hiyo ukiona ule mfumo inabidi abadilike. Mimi naamini atakuwa amejifunza kitu kwamba ule mfumo wake wa kutaka kucheza hata akiwa away. Unajua kocha anataka awabane wapinzani wake akiwa anacheza, akiwa anashambulia.
Matunda ya mchezo unaotaka nafikiri ni mchezo wa kuelemewa mno kwenye mechi na JS Saoura, timu ikifungwa goli 2-0 kweli,
Timu lakini ilivyocheza na Saoura haiku tight sana, haikubana sana, yani haikupaki basi sana.
lakini ilishambuliwa sana tofauti na yani Simba ikifungwa 5-0 mara mbili haikushambuliwa kama ilivyoshambuliwa kwenye mechi na Saoura.
Na kukumbuka Simba haikujiachia sana kwa sababu ukiangalia katika midfield alikuwepo Dilunga alianza, ambaye pia ni asili pia anaweza kakaba. Katikati pale kulikuwa kuna Kotei kama kawaida, Mkude alikuwepo wote, unaona.
kawaida.
Kwa hata ukiangalia hata mfumo wa Simba Chama na alianza na striker japo angeanza na striker mmoja ingekuwa vizuri sana.
Chama
Mimi bado naamini kocha inabidi atumie mfumo wa ku counter attack, na Simba ni wazuri sana kwenye counter attack kuliko kuiruhusu timu icheze ipige zile pasi ambazo kuna wakati mwingine square pass hazina impact ama hazina madhara yoyote kwa timu pinzani. Kwa hiyo inabidi kocha aangalie mfumo. Naamini akikaa na benchi lake la ufundi watafuta mfumo mzuri wa kucheza mechi za ugenini. Lakini kwa mechi za nyumbani kocha yuko perfect na naamini bado atapata matokeo mazuri kwa TP Mazembe, na hasa shabiki namba 12 akiplay part yake ama akitumia akifanya kazi yake kama kawaida tunavyoifahamu.
Nashukuru sana Mwalimu kama Mgaa Ngoba, tumalizie na hii Mazembe mara ya mwisho alipocheza na Simba kulikuwa kuna habari zisizofurahisha kidogo kule Lubumbashi. Kuna vurugu zilifanywa, kuna dada yetu mmoja nasikia alifanya vitu visivyo vya kiungwana, na ule uwanja ni wa kwao wenyewe Mazembe. Lakini pia Mazembe wamesharipotiwa kafu kwa tuhuma za kupulizia dawa sijui nini. Mazembe hata kwenye kashfa ya kutumia waamuzi washaripotiwa. Eneo hilo nalo unalitazamaje?
mpira hasa mpira wa tuseme Afrika kwa ujumla, yani kuna tena kidogo mimi naona kama zimepungua, lakini wakati ule hapa ulikuwa asubuhi umeongea na Mohamed Hussein hapa. Wakati ule wao wanacheza hizi hujuma zilikuwa nyingi sana yani. Na wewe wakati ule ulikuwa mmoja wa watu ambao wanaripoti michezo, kwa hiyo ulikuwa unafahamu sana. Yani zilikuwa zimetamalaki mno. Yani ukitoka hapa ukishakwenda sijui Kucheza Kenya, kucheza huko Afrika Kaskazini ndio hatari zaidi, vurugu mechi. Sasa hivi tunazisikia pia hizo ulizozisema, lakini mimi naamini kitu kimoja ambacho ni kinawezekana kwamba ukiwa kama hutajikita sana kwenye hizo hujuma na ukacheza mpira unaweza kupata matokeo. Kwa sababu kwa uwezo wa timu yetu ukiangalia Simba na hali ilivyo kwamba huhitaji kuegemea sana kusema bwana kuna hujuma hii tutafanyiwa, kwa sababu tayari hizo ni vitu ambavyo vinajulikana kama ulivyosema, watu wanavijua. Viongozi wa Simba wengi ni wazoefu. Ukichukua rafiki yetu Magori amekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu, kwa hiyo anajua hizi hujuma, ashasafiri na timu kwenda Zamalek akaitoa kule, michuano mingi Afrika amekuwepo na Friends of Simba. Kwa hiyo moja ambalo mimi naweza ni tahadhari, kwamba lazima uchukue tahadhari, huwezi kuingia tu kwenye mji wa mtu hivi hivi kizembe kizembe, kweli inaweza ikakugharimu zaidi. Kwa hiyo ni tahadhari, na Simba anaweza kufuata taratibu, kama kweli vikitokea vitu kama hivi na wakaviona mapema, wachukue tahadhari na viripoti kunakohusika. Lakini kubwa ni kwamba tuwajenge wachezaji wetu kisaikolojia, visiwaingie mno hivyo kwamba kuna hali itatokea na nini na nini. Tuchukue tahadhari, lakini tuwaache wachezaji, tuwajenge wachezaji kwa maana ya kucheza mpira wao, watapata matokeo.
Asante. Katika Ramadhani Baduki, katika hili CAF inahitaji kuchukua hatua. Mgaa ametuambia mambo haya yalikuwepo zaidi miaka hiyo ya 90 na miaka gani kwamba sasa hivi yanapungua lakini bado yapo na yanaripotiwa. CAF inapaswa kufanya nini kukomesha haya mambo ili tucheze mpira bila aina yoyote ya uharamu? Tuseme inaitwa ni uharamu tu.
Ni kweli na inajitahidi kuchukua hatua, isipokuwa tu ni kwamba CAF sio kama Mfalme Njozi kwamba inajua kila kinachotokea, isipokuwa inategemea kuna watu wanaitwa match commissioners, inategemea ripoti za waamuzi na pale inapotokea imethibitika.
Hao nao wasema wanatuhumiwa sana na CAF imekuwa ikichukua hatua za wanafungiwa.
Ndio.
Kuna mtu juzi kafungiwa mechi ile usikie Mamelodi sijui nini, mechi za kimataifa pia hizo wanatuhumiwa sana na wenyewe wanapokea mizigo hao.
Yes. Yeah. Ni kweli, ila cha msingi kwa sababu hata Ismailia imewakuta juzi juzi wamelazimika kutoa dola karibu 200,000 ili warejee. Lakini kama nilichotoka kusema awali Januari, hapa tunapoingia hapa ni vita ambayo kuna mengi ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Simba yenyewe ni timu ya Afrika, imeanzishwa mwaka 1965, inayajua haya, naamini imejipanga, inajua kupambana. Na hata mwaka 93 ilivyoweka rekodi ya kufika fainali ya kombe la shirikisho, walienda away, walipata sare ya bila bila, kupigwa walipigwa hapa. Kwa hiyo wakati mwingine Simba ina rekodi ya kuthibitisha kwamba kumbe nyumbani inaweza ikawa tatizo, away ikacheza vizuri. Na ilipataje away sare mwaka 93? Maana yake ilijua kupambana na hizo figisu zote, kwa sababu ni part of the game kwa soka la Afrika. Uwezi ukafungwa ukasingizia kwamba
Lakini Ivory Coast sio sana kule.
Enzi hizo.
kote katika enzi hizo, kama nilichotoka kusema hapa Kingoba, na wewe mzoefu unajua vikolokolo vipo hivi, ila Simba wanatambua hili.
Haya bwana.
Ndio maana wamepiga Mbabane hapo, wamepiga 4-1. Kwao wamewapiga 4-0.
Sawa bwana.
Kwa hiyo kumbe result za kule zilikuwa mbaya zaidi kwa Mbabane.
Turudi kwenye utaifa sasa. Tumeshaachana na hilo, hilo lilikuwa kubwa. Ni kweli tuna wiki ya timu ya taifa, lakini ilikuwa lazima tuzungumze draw ya CAF. Hili ni tukio kubwa limetokea wiki hii, tulikuwa hatuna namna ya kulikwepa ili kulizungumza, na tumelizungumza, tumelijadili, tumelimaliza. Sasa tunarudi kwenye timu ya taifa. Tulianza na Sheta hapa na nini, tunarudi kwenye timu ya taifa. Anwari Mkama, kesho ni Taifa Stars na Uganda. Hebu tuambie homa ya mchezo, hili swali huwezi kulijibu. Mgaya, homa ya mchezo ikoje? Wewe uko unaweza ukanipa homa ya mchezo ikoje?
Anuari anaweza kulijibu pia.
Asingeweza, mimi najua maswali yake.
Homa ni kubwa Mahmudu, na homa imechagizwa na hili tuloanza kulizungumza hili la Simba hili. Hili la Simba limefanya mji huu, nchi nzima inazungumza mpira wa miguu. Huo ndio ukweli kwamba baada ya Simba kufanya umeona sasa baada ya Simba kufanya hicho kifanya, sasa nchi yote inazungumza, hakuna chengine, mpira wa miguu.
Mpaka Sheta kaja kuongea mpira wa miguu leo.
Kwa hiyo sasa tumeunganisha baada ya Simba kutoka, bahati nzuri sio kwetu, sasa tunaingia kwenye shughuli ya Taifa Stars. Na bahati nzuri pia shughuli ya Taifa Stars kwamba tukishinda hapa tuna asilimia nyingi sana za kwenda kufaulu kucheza fainali za Afrika. Kwa hiyo homa imekuwa kubwa, ndio maana umemleta Sheta hapa. Kuna watu huko barabarani wana kazi nyingine wanafanya, kila mtu ni mmoja wa hamasa. Kwa hiyo hamasa ya Tanzania ni kubwa sana, kwa sababu moja ni kwamba matokeo ya Simba yamesaidia sana, hamasa imeongezeka. Kwa hiyo pia ni changamoto, tusichukue hivi vitu kayapita tu, ni kwamba mamlaka za mpira pamoja na serikali na wadau na sisi wa Tanzania kwa mjumla wetu, hivi vitu tuwe tumejipanga mapema kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanafanyika wakati tukianza safari yetu hii.
Asante Mgaa Kingoba kwa maelezo yako mazuri. Mimi nilijua hili wewe ungelielezea vizuri sana. Na kweli umelielezea vizuri sana. Sasa kuna swali ambalo Anuari anaweza akanisaidia kulijibu.
Nashukuru. Naam.
Anuari, maandalizi nayo unayaonaje ya timu yetu?
Sawa, lakini naomba kwa ruksa kidogo Nigusie ili homa.
Bila
Homa na ulicheka alivyotaja umri.
Yaani ili uonekane tumeongelea homa. Bwana wewe ni mbishi wewe.
Mimi
Hebu ongelea maandalizi basi.
ngoja kidogo homa. Kwa sababu unajua vijana wengi na ulicheka pale aliposema umri.
Mwache bwana.
Kusema kweli vijana wengi kama Sheta alivyokuja hapa, wengi wamezaliwa wakati timu ya taifa ilikuwa yani ishafuzu tayari. Wengi hawajui maana kufuzu kwenye michuano ya Afrika. Wanaojua ni wachache. Umeelewa? Na hawa wanaojua hao tena
Tena ya kwetu ilifuzu fainali ya kombe la mataifa
Mataifa
mataifa huru, sio
huru.
ya Afrika.
kombe la mataifa ya Afrika. Kwa ni mataifa huru ya Afrika.
Sio mataifa ya Afrika, mataifa huru.
Kwa ile homa ni kubwa, watu hawajui maana kufuzu AFCON. Na hata wale ambao walikuwepo wakati tunaweza tukasema bado sasa hivi ni vijana, walikuwa bado hawana uwezo yaani kukumbuka, kufikiria ilikuwaje. Kwa wengi wamesoma historia. Sasa homa ni kubwa kwa sababu wengi wana shauku la kufika huko. Maandalizi amemalizia hapa. Kuna vitu ambavyo tulichelewa katika maandalizi. Maandalizi kwanza, kuna vitu ambavyo maandalizi ya mchezo yamekwenda vizuri.
Maandalizi ya mchezo huu,
Nimependa kuona hii kamati imejitokeza.
maandalizi ya timu, maandalizi ya timu unayonaje?
Timu maandalizi, unajua wenzetu wametoka Misri. Wenzetu wametoka Misri. Lakini
Maandalizi ya timu yetu ya taifa unayaonaje?
maandalizi bado mimi kidogo sijapenda, ningependa imekaa Bari Beach.
Timu imekaa kambini Bahari Beach, imetrain Boko Veterani siku tatu, siku zilizobakia hadi jana wametrain uwanja wa Taifa.
Unajua kuna wakati inabidi uridhike tu kwa kile ambacho kimetokea, kilichofanyika, kwa sababu timu ya taifa hauna muda ukaa na wachezaji wengi.
Wachezaji wote wa kigeni wamekuja.
Kumbuka kila mtu alikuwa na majukumu yake. Kwa hiyo kilichofanyika na hadi hivi sasa ambacho kimeonekana lazima turidhike nacho, na TFF wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuiweka hii timu katika mazingira mazuri. Na
Uganda hata katika zile rates aliyekuwa ana point 7, alicheza vizuri sana. Kwa hiyo ukichanganya na mtaji mmoja ambao Tanzania katika eneo hili la kusini mwa Afrika ni miongoni mwa nchi chache sana zina mtaji wa mchezaji wa 12. Tanzania unajua tuna bahati, mashabiki wanajaza uwanja 60,000 na wengine wanakosa nafasi. Nchi nyingine hawana bahati hii. Kuna game kubwa kubwa unaangalia kwenye TV, watu hawana mashabiki. Sisi tunayo hiyo. Na uhakika kesho polisi wajipange kwa sababu watu wanaweza wakapitiliza wanaohitajika, ambao ni mtaji mzuri sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta tuna mchezaji wa 12 pale uwanjani, tuna mchezaji wa 13 yupo nje tu ya ukuta wa uwanja. Maana anashangilia nje kwa sababu kakosa nafasi ya kuingia ndani. Lakini kama nilivyotoka kusema, ujue katika takwimu watu waliozaliwa chini ya mwaka 90 wako asilimia 27 tu. 90 kuja juu wa Tanzania sasa hivi ni asilimia 73. Kwa hiyo wana hamu sasa ya kuona hiyo, kwa sababu tunazungumza 80 wao wapo kabisa 80, na wakati asilimia 73 wako 90 kwenda juu, wa nyuma wote ni wahenga sisi. Kwa hiyo hii ndio nafasi pekee, na wenzao ndio ambao wanawakilisha kesho wengi wao. Maana hapa tunazungumza kina Chilunda, kina Faridi, Popa mwenyewe nani, Samata.
Watu miaka 21, 22, 23.
Jadiel.
Yes, lakini si hilo tu, kesho watakayoyafanya kuyafanya yataleta mageuzi mapya ya soka nchini. Kwa sababu ametoka kuzungumza Kingoba. Pengine tulikuwa hatusense namna gani umuhimu wa hizi mechi. Bahati mbaya tunakuja kusoma siku ya mtihani. Umeona? Lakini tutakiwa from day one mechi na Lesotho tulikuwa tungemaliza hapa. Umeona? Kama kwa staili ya mchezaji wa 12 angekuwepo wasingetoka watupu hapa.
Ndio.
Lakini yote haya ni kwa ajili ya baadaye, lakini kesho na uhakika tunawapiga vizuri tu.
Mafunzo.
Plani ziwekwe kwenye vitabu kwamba katika AFCON inayokuja qualifying tutaanza na moto huu tangu mwanzo.
Yes. Yes. Yeah.
Naam, na kama kabla sijakuuliza swali langu nitakuuliza sasa hivi, naomba nikuulize. Vipi kipa wa pili kishapatikana?
kwa pili tayari ishapatikana.
Nani? Nani?
Tutakuja nitakwambia baadaye.
Ndio nataka uniambie sasa. Kipa namba moja nani?
Kipa ambao yupo pale.
Kipa ambao yupo
Kipa
Namba moja nani?
namba pili, namba moja ya Manula.
ambao
Namba mbili
anaitwa ya nani?
Nani jina limetoka kidogo, anaitwa nani?
Machete man.
Metacha Mnata.
Metacha Mnata.
Metacha Boniface Mnata ndio kipa namba mbili.
Boniface ashapatikana.
Kishapatikana. Vizuri sana. Mgaya.
Naam.
Baadhi ya wachezaji ambao ni mwenye majina makubwa anaofahamika kwa Uganda waliomo kikosini ni goalkeeper Dennis Onyango anacheza Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Wapinzani ama ni wana robo finali wengine.
Faruk Mia.
Sawa bwana eh? Kuna huyu kijana anaitwa Walusimbi, kuna Ochaya wa Mazembe.
Yeah.
Sawa bwana, kuna Christopher Ntambi mchezaji mmoja mzuri anacheza kofi ya Ethiopia. Kuna Wadada, kuna Alidi Aucho anacheza India huko. Kuna Hassan Waswa mkongwe huyu sasa hivi yuko free agent.
Faruk Mia wa Croatia.
Moses Waiswa unamjua.
Faruk Mia.
Kuna Moses Opondo anacheza Denmark.
Kuna Faruku Mia anacheza Croatia umemtaja, kuna Okwi ambaye sidhani kama ataanza kwenye hii mechi japokuwa yuko fiti. Kuna Alan Kiambade, unamjua Kiambade wa KCC.
KCC.
Alafu kuna Idris Lubega wa Austria. Kuna mtu anaitwa Mohamed Shabani anacheza Raja Casablanca. Alafu kuna yule Henry Patrick Kadu, unamjua wa KCC.
KCCA
Alafu kuna Milton Karisa wa MC Alger anacheza Morocco, pamoja na Simon Msuvu anafahamiana vizuri sana. Hawa ndio baadhi ya wachezaji ambao waliopo, wachezaji ambao kwa namna yote hawezi kuingia kwenye siasa za ujirani mwema hawa.
Ukiangalia lakini Mahmudu, kwa wachezaji wa Uganda na viwango vyao, kweli kwamba kwa ukanda wetu wachezaji wao wamewahi kuwa juu kuliko pengine wachezaji wetu, lakini mimi sioni kama ni tishio kubwa. Ni wachezaji ambao tunawaheshimu, ni wachezaji ambao wana majina makubwa kwa Uganda na ukanda wa Afrika Mashariki, na miongoni mwao umewataja hapo wanacheza nje ya Uganda, lakini heshima tutawapa kama timu nyingine yoyote ambayo tunacheza nayo, kwa maana kwamba wachezaji wetu wanajua wanaenda kucheza na watu gani, na walicheza mechi ambayo tumeielezea vizuri ile ya kwanza ya kule Kampala. Kwa hiyo tunawaelewa vizuri, lakini ukiangalia na sisi Mahmudu, tupe heshima yetu kwamba viwango vyetu vimekuwa na tuna wachezaji wengi na sisi tunakaribia 10 huo kama wakwao au tuko pamoja kwenye uwiano.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha na sisi hatua kubwa ambayo tumepiga. Kwa hiyo kama tunashindana pale kwenye kuangalia wachezaji wa kulipwa na viwango vyao, naamini bado Tanzania
Na kwenye overall tunawazidi kwa Samatta wetu, wao hawana Samatta.
Of course tuna overall tunawazidi sana wao.
Ni kama Liberia fulani hivi Uganda George Weah tu hiyo yani.
96 95 ile. Baba ni yeye, kila kitu ni yeye. Kwa hiyo hata sisi mimi naamini tuna wachezaji wazuri na wanaojitambua na wanaoelewa dhamana ambayo tumewapa na wataitumikia vizuri. Kwa hiyo hao wote mimi nadhani hawatutishi, watapata kazi yao.
Asanteni sana jamani. Bwana, kesho tunakwenda uwanja wa Taifa. Mgaa, kesho asubuhi tutakuwa wote hapa na Mbwaduke. Sawa, lakini Anwar utarudi, njoo na jezi ya timu ya taifa, mimi tena nitaitafuta. Hata kwa mkopo nitaenda kuchoka rafiki yangu Athman Tipo, Zizu Fashion. Zidane wa Tabora.
Tutaenda wote, tutaenda pamoja.
Ah, wewe ulipage hela za watu wewe. Nijitie lawama wapi wewe? Mimi nikupeleke kwa Zizu wewe. Ilidaiwe.
Haya bwana.
Zizu anadai vibaya. Tipo, usiombe kudaiwa na Tipo ise. Bwana, nusu saa amini awamu ya pili ya Sports mnafikia tamati namna hii. Leo ilikuwa ni maalum timu ya taifa amsha amsha kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Uganda uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tunahitaji kushinda kwenda AFCON tena tangu mwaka 1980. Awamu ya kwanza tulikuwa na Mmachinga hapa akatukumbusha namna ambavyo alivyokaribia kuivusha Tanzania kwenye AFCON ya pili kihistoria. Na awamu ya pili tukaanza na Sheta pale akamshamsha, na sasa nimaliza na jopo langu hapo nilikuwa na Anwari Mkama, Gaa Kigoba, Ramadhani Mbwaduke. Kufikia hapa Sports aina la ziada, nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 2. Mahmoud Mloka.